Mwezi mzima hujaota, unakaa mwezi mzima hujaota ndoto au hukumbuki ndoto, alafu umekaa huna wasiwasi. Ndugu yangu, kama ambavyo ukikosa kazi ya kukupatia pesa akili yako haiko sawa, au unafanya biashara, biashara yako haitoki, akili yako haiko sawa, basi hivyo hivyo tambua akili yako inatakiwa ipate shida pale ambapo umekaa wiki nzima hujaota ndoto. Hapo pana shida. Na ndugu zangu, ndoto ndio kitu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu, ni kukaribisheni tena. Leo tutaishi na darsa siri ya kuota ndoto hizi. Ndugu zangu, kwanza kabisa inapaswa kila mmoja aijadidi na aangalie mwili wake, au tizame mwili wake. Sio atizamie mwili wake, ajitizame mwili wake. Yani kwa maana unaona kuna mambo hayako sawa, kuna mambo hayako vizuri, basi jitahidi sana uweze kuangalia na kutizama na kuweka vizuri mwili wako. Naam. Kwa nini? Kwa sababu ndugu zangu, sisi hatuna mtu ambaye ataweza kutuwekea sawa na kututabilia mambo yetu isipokuwa ni sisi wenyewe, kujitabilia sisi wenyewe. Naam. Nazungumza haya kwa sababu kuna watu haishi mpaka akatizamiwe. Hii kitu ni mbaya sana. Kwanza, athari zake, utakapotizamiwa na anayekutizama ni mwanadamu, halafu huyo anayekutizamia unakuta maisha yake ni hohehahe, maisha yake ni ya pangu pakavu tia mchuzi. Hakuna mwenye imani ya kwamba akasalimika mbele, ameona mafanikio akasalimika. Huyo mtu ana imani kweli kweli, huyo mtu ni mcha Mungu kweli kweli. Lakini wengi wanapoteza imani zao, ucha Mungu wao, uaminifu wao kwa ajili ya maslahi. Sasa umemfuata mtu aendee akakutizamie, yeye mwenyewe ni hohehahe, ameona kuna kitu ambacho ni cha manufaa na mafanikio katika mwili wako. Baada ya kukutizama, basi atajiwa na tamaa, ima aweze kunyafua moja ya sehemu ya hicho kitu kinachokufanyia wewe manufaa, aweze kufaidika na kunufaika, na yeye aweze kutajirika kwa namna moja au nyingine. Leo wapo watu ambao wanauza nyota za watu, nuru za watu ili waweze kupata manufaa. Kuna watu leo wameenda mahala na wamewekewa majini, ya chuma ulete, ili wao katika harakati wanazozipata wanazozifanya wachume, lakini nusu iende kwa yule ambaye aliyeweka hiyo chuma ulete. Hao watu wapo sana. Au achukue nyota yako, nuru yako, tasfia yako aiweke, aje mtu mwingine ana uwezo amuuzie. Wapo watu wanaibiwa nyota kwa njia nyingi sana. Sasa kwenda kufanya vitu hivi kuna athari ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani tukufu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha pombe. Innamal khamru wal maisir wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuh, hakika ya pombe, kamari, halafu na ramli, hivyo vitu ni katika vitendo vya sheitani. Ndugu zangu, sheitani hasalimiki, na mtu ambaye ana tabia za hovyo hasalimiki kabisa mbele ya sheitani. Sheitani kwa namna moja au nyingine lazima amghuri tu. Sasa ota ndoto, na ndoto hizi ukiziona na ukiziota au ukiota ndoto ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu walikuwa wanaota na walikuwa wanakumbuka na wanajua kuhusiana na kile ambacho kinachomkabili kwa kupitia ndoto yake au ndoto zake, lakini sasa hawaoti. Ikiwa huoti, uangalie mwili wako. Ndugu yangu, nitakuelewesha au nitakufahamisha na nitakufundisha na nitakuelekeza wewe ambaye huoti baada ya somo hili, na kama nitasahau utanikumbusha hata chini ya komenti nikuelekeze hapo hapo.
Kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo limewasibu watu wengi sana. Ikiwa unaota, mshukuru Mungu. Ima ukiwa unaota ndoto nzuri, mshukuru Mungu. Ukiwa unaota ndoto mbaya pia mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umshukuru Mwenyezi Mungu? Mshukuru Allah kwa sababu bado nuru yako ipo na wewe unaonyeshwa kile kinachoendelea. Kuna watu wanafanyiwa adha, wanafanyiwa mabaya, lakini wamekwisha fungwa, haoti kabisa au hakumbuki katika ndoto alizoziota. Naam. Kwa hiyo ima ukiota, ndugu yangu, unafukuzwa, ima unaota unapigana vita. Katika kupigana ima ukashinda au ukashindwa, lakini umeota na umeoteshwa, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hilo. Naam. Haya, nataka nikupe ndoto hizi ambapo kama utaziota ndoto hizi basi ujue uko mazingira gani na wewe uko vipi. Na ndoto hizi kama huzioti au kama unaziota kihivi, basi wewe uko vipi? Kwanza kabisa, ukiwa wewe unaota unafukuzwa, lakini wanaokufukuza bado hawakupati, basi hii ni kwamba wewe uko kwenye uadui, unawindwa na watu bado hawajakupata. Lakini tambua kwamba watakuja kukupata, huenda watakuja kukupata, kwa sababu kinachofukuziwa mawili, ima kikamatwe au kisikamatwe. Kwa hiyo usijibweteshe, usikae kimya kwamba mimi ninaota ndoto za kufukuzwa, naota tu ninafukuzwa hivyo. Inawezekana wakaja wakakukamata na wakakuweka katika mikono yao. Maana yake wewe unatafutwa. Jitahadharishe, lakini chukua hatua mapema kabisa kunako kujiweka sawa, ndugu yangu. Ima ukiota wewe unapigana na maadui, unapambana na maadui, unaweza ukawa unaota unapambana na watu au unapambana na nyoka au unapambana na mnyama simba, wanyama wakali wakali vile unapambana nao, au ng'ombe unapambana nao hivyo. Ukiwa unapambana sasa, katika mapambano, ima umeshinda, mshukuru Allah. Ndugu yangu, wewe unashinda vita hiyo, una vita na hiyo vita unashinda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wewe unafanya dua, endeleza dua hizo. Kama unafanya adhkari, endeleza adhkari. Kama uko katika taa ya Allah, usiache ibada. Na kama wewe unaswali swala tano, hakikisha usifutu, yani isikupite swala katika wakati wake, swali ndani ya muda wake, unashinda vita. Na hongera sana, hani alak, hongera sana katika hilo. Ikiwa unaota wewe unapigana na umeshinda katika hiyo vita. Ima ndugu zangu, ukiwa umeota, ima umepiga na Mwenyezi Mungu amekuletea taswira ya mtu ambaye umepigana naye na ukamshinda, nenda kamwangalie huyo mtu, lazima utakuta tu huyo mtu hayuko sawa, ima atakuwa anaumwa au yuko mahututi. Naam, kuna mwingine anaota anachinja kabisa. Kuna mwingine anaota anapigana ima na nyoka au na nini, amemuua. Basi ujue kuna kitu, kuna vitu vinatumwa kwako, na hivyo vitu kweli umevipiga na umeviua. Ikiwa ni mtu kabisa ana kwa ana unapigana naye, basi ukienda kumwangalia utamkuta huyo mtu anaumwa kweli, biidhnillahi karim. Usisahau nitakuelekeza baada ya somo hili, kwa wewe ambaye unaota ima unapigwa, ima wewe unaota katika mazingira ambayo au huoti kabisa, nitakuelekeza namna gani ufanye. Ima ndugu yangu wewe ukawa unaota lakini katika ndoto yako umepigwa, umesulubiwa, yani umedhuliwa, umepewa masaibu au umepewa majeraha au yani umepigwa kwa namna moja nyingine, na ukaamka asubuhi kweli, angalia inavyo unarudi vice versa. Kama umepigwa, manake utajikuta hata ukiamka asubuhi huko sawa. Umepigwa, unaamka asubuhi. Mwingine anaamka asubuhi anajikuta ubavu unauma au sehemu gani inauma, hivyo huyo ni kweli, maana yake ni kwamba ashapatwa huyo, lakini bado yuko kwenye mapambano, iko hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ndoto ni kitu ambacho ni cha kukizingatia kweli kweli. Unakaa mwezi mzima hujaota, unakaa mwezi mzima hujaota ndoto au hukumbuki ndoto, alafu umekaa huna wasiwasi. Ndugu yangu, kama ambavyo ukikosa kazi ya kukupatia pesa akili yako haiko sawa, au unafanya biashara, biashara yako haitoki, akili yako haiko sawa, basi hivyo hivyo jitambua, akili yako inatakiwa ipate shida pale ambapo umekaa wiki nzima hujaota ndoto. Hapo pana shida. Na ndugu zangu, ndoto ndio kitu pekee ambacho Allah ametuachia sisi cha kututafsiria maisha yetu, mustakabali wa maisha yetu. Kuna mwingine anaota ndoto kabisa, jua mimi bwana nikiota jambo fulani, kuna ndoto zikijia tu hizo basi, yani kipindi hicho ni cha neema. Naam, kuna ndoto nzuri zikikujia tunajua kabisa ni kipindi cha neema, na kuna ndoto zikikujia, kuna mwingine anakuambia nikiota tu ndoto hiyo basi mambo yangu hayataenda vizuri kabisa, kama ni biashara siku hiyo itaenda vibaya. Kwa mfano, mtu unaota wewe umefanya mapenzi Basi ujue kwamba ukatoa mbegu kweli, basi ujue kwamba kama una jambo liko mbele yako, hilo jambo lenye kuharibika. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo ndugu zangu. Kwa hivyo sasa ufanyeje? Nimalizie darasa yangu kwa kukueleza haya na kukufundisha na kukufunulia haya. Kama wewe unakuwa huoti ndoto, wala usipate shida kabisa, usipate shida. Hebu kwanza rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rudi kwa Allah Jalla Jalalu akufungulie. Fanya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Kama wewe hauko sawa baadhi ya majambo, achana na mambo ambayo unaona kabisa mambo hayamfurahishi Mwenyezi Mungu. Kama uko katika machafu, ng'oka katika machafu. Kama uko katika maasi, rudi katika haki, katika njia iliyonyoka. Hebu rudi kwa Mola wako. Hilo ndio jambo la kwanza kabisa. Usikimbilie kwenda sehemu ambayo haifai. Naam, usikimbilie kwenda sehemu ambayo ni ya hovyo. Ndugu yangu, ukienda huko unaenda kupotea. Kwa hivyo ukishakaa sawa, basi pendelea sana kusoma surati Ikhlas, Qul huwallahu ahad. Tena somea hata kwenye maji, unaweza ukaisoma hata mara 100, mara 4000, mara 400, mara 1000 unaisomea, kisha maji hayo unaendelea kuwa ni mwenye kuyaoga na kunywa maji hayo ambayo umeyasomea kisomo cha ruqya cha sura hiyo, surati Yasini kama unaiweza, Ayatul Kursi unasoma, surati Fatiha, sura ya ufunguzi ya kufungua mambo yaliyofungika, unazisoma soma hizi mara 100, mara 70, mara 99, hivyo utakaa vizuri tu ndugu yangu. Adhkari za asubuhi na jioni usiache kufanya, utafungukiwa na hali yako itakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Ndugu zangu, mpaka hapa sina la ziada, niseme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.